Katika maisha ya mahusiano ya kimapenzi, unaweza ukakutana na mtu ama ukaingia kwenye mahusiano na mtu akakubadilisha, yani mkapendana ukajikuta hata wewe mwenyewe unakubali ama unasikiliza kile ambacho anakuambia. Kuna wengine ni wabishi kweli kweli. Unajua kila mwanamke huwa anakuaga na vitu vyake ambavyo anavipendaga. Kila mmoja anakuaga na uzuri wake sehemu fulani hivi. Unaweza ukampata mwanamke ni mzuri kweli kweli jikoni, lakini huyo mwanamke si msafi, pengine kwa habari ya kudesignia kwamba leo unatoka hivi, vaa hivi, nafanya hivi, yani si mzuri sana kwenye kukupangilia kimavazi, lakini jikoni yuko vizuri na anaweza kama vizuri kwenye kupika, lakini kwa usafi wa nyumba hayuko vizuri. Yani ni wachache sana ambao wako very smart katika kila jambo. Kwa hiyo unajikuta upo kwenye mahusiano na mtu mfano Zari yule kwenye mambo ya jikoni yuko vizuri kweli kweli, lakini kwa upande wa kuvaa sometimes anaweza asionekane vizuri ama akaonekana rafu. Ndiko ambacho kitu ambacho kinaangaliwa zaidi kwenye mahusiano, kwamba huyo uliye naye, je, kuna kitu gani ambacho cha ziada kinaonekana kimebadilika kutoka kwako nawe ukakubali kubadilika. Sasa tumemzungumzia mara nyingi sana tumemzungumzia mara nyingi sana Kajala pamoja na Harmonize kwa upande wake, kwamba Kajala amefaulu kwa upande mzima wa kubadilisha muonekano wake Harmonize na kujali namna fulani vya mavazi na kumpangilia na kadhalika, mpaka sasa hivi amekuwa ni mtu ambaye anapendeza kweli kweli. Vipi kwa upande wa Diamond Platnumz pamoja na mpenzi wake aliye naye kwa sasa hivi? Kuna wengine wanasema ni Alia, kuna wengine wanasema ni Zuchu. Okay, iwe ni Alia iwe ni Zuchu. Je, Diamond Platnumz tunavyomuona kwa kipindi hiki muonekano wake ukoje? Kusema kweli, Diamond Platnumz mahusiano yake ya zamani alikuwa ni very smart, alikuwa anang'aa kweli kweli, hasa kile kipindi ambacho alikuwa na Tanasha Donna. Lakini huyu aliye naye sasa hivi inaelekea kabisa hatilii maanani kwenye kusuala la kumjali kimuonekano ama kumveshavesha au kwa kuwa haishi naye. Kwa sababu unafahamu Zuchu mara nyingi sana anakuwa kwake. Unapomzungumzia Tanasha Donna ama unapomzungumzia Zari, ni watu ambao walibeba vilago vyao kabisa na kuishi na Diamond Platnumz, wanakuwa wanalala na kuamka. Anakuwa ni rahisi kufanya chochote kile ambacho anahitaji kufanya kwa bebe wake, kwamba anakaa naye muda mrefu mpaka anaelewa kwamba mtu wangu anapendeza zaidi akivaa vitu gani, ama mimi nikitoka naye na yani napendeza vipi, yani avae hiki na mimi nivae hiki. Na pia inaelekea Diamond Platnumz pengine alikuwa anamsikiliza zaidi ama alikuwa anawasikiliza zaidi hao wakina nani, Tanasha. Tuchukulie mfano Tanasha Donna kipindi kile, kwa mfano akitoka naye au tunamuona Diamond Platnumz alivyokuwa smart, kuanzia kichwani kule alikuwa akikata nywele zake kawaida sana, si kwa habari za kusuka ama kuweka wekaji sijui nywele zake, alikuwa very smart. Hata ukirudi kwenye mahusiano yake na nani huyo, na Wema Sepetu, japokuwa alikuwa bado hajui kuvaa kipindi kile, sio kwamba alikuwa avalishwi, ila alikuwa bado hajui, tuseme alikuwa ni mtu ambaye anaingia ingia hivi kwenye mziki, ushamba ushamba, unajua ukiwa mwingi. Japokuwa Wema Sepetu alikuwa anajitahidi kweli, lakini alikuwa anaonekana smart. Kuja kwa Zari, kuja kwa Tanasha, at least Tanasha alikuwa akitoka naye anaonekana yes, hii ni out, anavaa official, anapendeza kichwani, anakata nywele vizuri, alikuwa hivyo. Lakini sasa hivi kumekuwa na hali tofauti kidogo kwa upande wa Zuchu. Za sijui za Zuchu yeye ni mwanamke wa aina gani katika kumpendezesha bebe wake. Yes, yani ukimwangalia katika safari zote ambazo Diamond Platnumz anatoka na Zuchu, labda zile za event kama kwa mfano ile Mahaba Ndindindi, yes, kwa mfano yani hizi issue hivyo, siku ile alivaa wote walivaa suti, walipendeza kweli kweli. Diamond Platnumz alitia suti, lakini hizi kwa mfano listening party, sijui kwa mfano hizi nini, anakuwa yani anavaa vitu fulani hivi, na hata yeye mwenyewe pia Zuchu namna ambavyo anavaa unaona kabisa yeye, jamani, hawa watu ni kama wamekutana hivi. Sometimes wengi kwenye mahusiano na mtu ambaye ni nyewe akili zenu mmefanana, yani mlivyo hivyo mnafanana. Kwa huenda kuna vitu ambavyo Zuchu anavipenda kwa nani huyu, kwa Diamond, kwamba hapendi awe official sana, yani awe kawaida tu kama mshikaji fulani hivi, kama mchizi fulani hivi, ndio kitu ambacho anakipenda. Hata ukiangalia sasa hivi mavazi ya Diamond Platnumz, hata mwili pia ananenepa nenepa. Ukiangalia mwili wake wa sasa hivi si na sawa ule aliokuwa kwenye mahusiano na Tanasha. Yes, sasa hivi ni mwili ambao unanenepa nenepa. Ukiangalia mavazi yake sio mpangiliaji kivile. Sasa watu wanaambiwa Zuchu anafeli wapi? Unajua kwa upande wa Tanasha Donna wale mawifi ama watu mara tu baada ya kuondoka Tanasha walisema kwamba Tanasha ni mtu ambaye alikuwa hamjali kabisa Diamond Platnumz. Yes, alikuwa ni mtu ambaye hamkei kama mwanamume wake, ilhali wanaishi pamoja kabisa. Yani kwa masuala ni sawa, labda alikuwa anampangilia mavazi, anamwangalia, anamwandalia nguo za kuvaa ni nini, lakini kwa masuala ya jikoni watu walikuwa wanasema hampikii vizuri. Yes, alikuwa mjali kwenye masuala mengine kama kula vizuri, kumfulia, kufanya nini, yani alikuwa na hali fulani hivi. Unajua kuna wengine ni wachafu wa ndani. Yes, yani uchafu ule uko kwa ndani, lakini wakitoka uwezi ukauona ule uchafu. Yani wanapenda sana wakitoka wawe smart, yani wafiche yale ya ndani. Na wakujua zaidi ni wale watu wa karibu yake, na ndio maana mawifi waliinuka kweli kweli. Tukasema Tanasha Donna hata kuna kipindi Zari akija wanampiga vidongo kweli kweli. Bana, alikuwa na kaka yetu alikuwa analishwa vichipsi sijui nini, lakini ukija wewe kidogo ananenepa, unajua. Kwa hiyo Tanasha Donna udhaifu wake ulikuwa hapo kwenye jiko, labda kwenye usafi wa nyumba, alikuwa ni kavivu vivu, unajua classic, anapenda sana outing, anapenda kutoka vizuri kimuonekano, lakini yeye mwenyewe uko ndani sio vizuri. Kwa kila mmoja yuko vile ambavyo yuko yeye ameumbwa. Ukijaribu kuangalia picha za zamani za Tanasha pamoja na Diamond utaelewa hiki ninachokizungumza. Lakini kwa Zuchu jamani, mng'ao wote umepotea. Yani yuko wa kawaida sana, yuko wa kawaida kimuonekano. Ona sasa hivi namna ambavyo Kajala anamjali Harmonize wake. Na watu kila mmoja anasema do, kumbe yani tumwache tu Harmonize aendelee kumlilia Kajala, kwa sababu kuna vitu vyake ambavyo anaona kabisa nikiwa na mtu mwingine mimi nitavikosa, na pengine ame experience kwa wanawake ambao tayari amesha date nao. Unajua ukiwa kwenye mahusiano na wanawake watatu, wanne, wawili, ukiona wote wana vitu ambavyo vinafanana fanana, hakuna cha tofauti kile ambacho unakitaka wewe, alafu siku ukaingia kwa mtu ukamkuta yuko tofauti, basi hakika utapapenda hapo, na ndiko ambako ameamua kutua hapo ama kutia nanga Harmonize, kwa sababu anajua Kajala msafi, Kajala ni nini. Tujajua tu kwa upande wa jikoni, kwa sababu Kajala mara nyingi unajua watu wanaopenda kupika mara nyingi unawaona tu jikoni. Kwa mfano Tunda, Zari na nani mwingine, Wema, unaona kabisa masuala ya jikoni wanayapenda kweli kweli. Zuchu hata siku moja kutupostia kwamba anakarangiza hakuna. Yani hakuna kabisa, hajawahi kutupostia anakarangiza, tuelewi upande wa jikoni yukoje, lakini kimuonekano tu hivi kumjali ameonekana ni zero. Sasa hayo mambo mengine ni vipi? Labda ya chumbani, kwa sababu tunaambia yule ni Mzanzibari. Mtu sio lazima ukawa na vyote jamani. Yes, wanaume kuna vitu vyao ambavyo wanavitaka. Muonekano wanakuambia kawaida tu, lakini zaidi yale mambo mengine mazuri mazuri yapo. Anyway, mimi sijajua kwa upande wako huyu Diamond Platnumz umemuonaje sasa hivi kimuonekano, kwa sababu mwanamke uliyekuwa naye ndo mara nyingi sana anakuwa na ushawishi mkubwa sana kwako. Yes, na ukijikuta unamsikiliza mwanamke wako kwa habari ya kwamba mimi nataka leo utoke hivi utoke hivi, basi nakuwa unapenda mwenyewe na unampenda na unajali kile kitu ambacho anakuambia, na ni kweli unaona matokeo yake. Sasa pengine Zuchu amemweka katika mazingira fulani ya kwamba mimi sipendi uwe hivyo, yani kuwa just a normal, kuwa kawaida tu. Sasa je, muonekano wa sasa hivi Diamond unakufurahisha wewe, ama alivyokuwa na Tanasha pengine na Zari kule, alivyokuwa na Wema ndio ulikuwa unanogewa kumuona wakitoka vile, wakishikana mikono, namna ambavyo amevaa, amechomekea vizuri, nywele zake ziko kawaida, ana makofia makofia kama sasa hivi utaniambia, kwa sababu mahusiano yake yote wewe unayajua, alivyokuwa na Tanasha unajua alikuwa anaishije, unajua alikuwa anavaaje, alivyokuwa na Zari unafahamu, alivyokuwa na Wema, na hata sasa hivi yuko na Zuchu. Uta drop comment yako hapo kuniambia kipi ambacho umekiona wewe. Je, Zuchu ni mtu ambaye anamfaa zaidi kwa kumjali kimuonekano wa nje? Ni designer mzuri yeye ama anazingua tu? Anyway, achilia comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph.